Hi guys, how are you guys? Me, I'm good. Thanks God. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Najua na uko poa guys. Welcome and welcome back. My name is Aisha. Guys, make sure una subscribe, una comment, una share. So guys, kuna watu wananiuliza kwamba unaweza ukafanyaje ili uongezwe mshahara. My dear, kuongezwa mshahara na hawa watu, kama umekuja na mshahara ambao unajulikana mshahara wako ni ngapi, cha kufanya, wacha nikupe advice hapa. Cha kufanya, cha kwanza, ukitaka bosi wako akuongezee mshahara, maombi, tanguliza Mwenyezi Mungu, dua zako, cha kwanza kabla hujamwambia kuongeze mshahara. Halafu anakuongeza mshahara, umefika una muda gani, inategemea. So kuna mwingine unaweza ukafika tu kwamba ukakuta nyumba ni kubwa tofauti na mshahara ambao umekuja nao. Fanya kazi ndani ya miezi 6 au miezi miwili au yani fanya kazi ndani ya miezi 2 au 3. Mwambie bosi wako vizuri kwa utaratibu wa kuongezea mshahara. Sio Wayahudi wote wanakuwa na roho mbaya. Mwingine unaweza ukaja na mshahara wako ambao unajulikana ni mshahara kiasi fulani, alafu and then ukija kukaa naye ukamwelewesha tu vizuri, anakuelewa na anakuongezea mshahara. So guys, usiogope. Hapa ni channel ya kueleweshana, tunafahamishana kitu ambacho haukielewi unaweza ukauliza. So usijali, wale mmendie mnaniuliza mshahara bosi, ukitaka umwambie, nawaambia hapa. Usiogope, kwanza usiwe muoga wa bosi wako. Anayeogopwa ni Mungu tu peke yake. So unakaa unamsoma bosi wako ni mtu wa aina gani, halafu unakuja unamkalisha chini, mnaongea kuhusu mshahara. Mwambie bosi, ndio nilikuja kwa mshahara huu, lakini kwa sasa naona nyumba ni kubwa, please and please, naomba tu nisaidie uniongeze kiasi fulani niendelee na kazi. Si watu wabaya hawa watu. Anakuelewa na anakusikiliza, na Mungu atakufungulia njia, atakuongeza mshahara. Kwa hiyo usiogope, okay? Uoga wako ndio umaskini wako my dear. Na huwezi kukaa tu nyumba usiongezwe mshahara, lazima uwe mjanja. Sio usubiri yeye ndo atakuongeza, ati wengine wanakuambia ukimaliza miaka 2, ukienda miaka mingine anakuongeza mshahara. Unasubirije uende miaka mingine? Unasubiri mpaka miaka mingine? Hapana. Miezi 6, miezi 3, ukiona hapa kazi zinaongezeka, mwambie bosi wako kwa utaratibu na anakuongeza mshahara, okay? Mimi nawapenda sana, nitakuwa nawachanua kunavyoenda. So usimwogope bosi wako, akuogopwa ni Mungu peke yake. So wewe kaa chini, fikiria, omba dua zako, omba maombi yako, nenda kamwambie bosi wako. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu utaongezwa mshahara, okay? Nawapenda sana, make sure you subscribe guys. Bye bye. Tuonane kesho. Nawapenda sana. Mimi nalala sasa hivi, ni usiku saa hizi saa 5. Bye bye.